Kwa ushahidi, kama ataenda kufanya kazi ya kushughulika na wale ambao wanatoa fedha kununua wana CCM kwa ajili ya kuchagua, mimi namwambia na ushahidi nao. Kwenye wilaya yangu walikuja watu wa Membe wakatafuta watu wadhamini na kutoa 20,000 20,000. Akitaka ushahidi nao nitamsaidia. CCM oye! Lowassa oye! Lakini sio hao, wamepita kina Makongoro wamegawa 10,000 10,000. Uongo uongo. Wengi wamepita wanagawa fedha tunajua, lakini mzee Lowassa hakuna fedha aliyogawa hapa katika udhamini wetu wa leo. Kwa nini ahukumiwe kwa hilo? Mimi nataka nimwambie na nikwambie mzee Lowassa, kwa niaba ya wenyeviti wenzangu wa mkoa wa Morogoro na kwa niaba ya wana CCM mkoa wa Morogoro, tunakuhakikishia haki ikitendeka sisi tuko pamoja na wewe, na haki isipotendeka sisi tuko pamoja na wewe pia. Hatutaweza kukuacha kiongozi ambaye tuna matumaini utakuja kukutusaidia ndani ya chama chetu. Wenye viti wa wilaya katika Tanzania hii hatuna thamani, tuna posho ya shilingi 50,000. Kazi tunazozifanya ni kubwa, watu wanajinufaisha wao wenyewe, kwani sisi hatuoni? Tunahangaika, hakuna anayetuthamini. Tuna imani wewe utatuthamini, wenye viti wa wilaya tutakuwa na heshima. Tuna imani na wewe. Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Lowassa, rais mtarajiwa kipenzi cha Tanzania, Mwenyezi Mungu ameshakupitisha. Walobakia maneno tu. Nataka nikwambie, siku moja nilikwambia, wako wanaosema kwamba eti wewe afya yako haitoshelezi kwamba utaweza kutufikisha. Nataka nikwambie hiyo ni stress ya urais. Nilikwambia siku ile, ukiteuliwa umepona mzima we. Na hili liko wazi wa Tanzania. Hata Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipokuwa akigombea nafasi ya urais hakuwahi kuanguka kwenye jukwaa, lakini alipopata urais amewahi kuanguka. Mzee mzima, stress ya urais usiwe na shaka, nchi umechukua hii. Ndugu yangu, kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa mkoa, najua muda hautoshi, nimeambiwa nisiseme kwa sababu ya muda, lakini nataka niseme, nataka niwaambie viongozi.